Fainali. Haya, Simba tupeleke nusu fainali. Iyo mama tupeleke, mwanangu tupeleke baba, ninasema tupeleke, ninasema tupeleke. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ngoja twende haraka haraka, kuna dalili ya mvua au kuna mtaalamu hapo nani? Hainyeshi. Uhakika. Kwa niendelee kurefusha maneno. Sawa. Ndugu zangu wana Simba, kwa miaka hivi karibuni tumekuwa watu wa kusononeka sana na tumekuwa watu wa kukata tamaa sana. Ile asili yenyewe ya Simba tumekuwa hatuishi. Tumekuwa watu wa kukata tamaa mapema mno. Hiyo siyo sifa ya Simba. Kama wewe upo kwenye kundi hilo la watu ambao wanakata tamaa mapema, basi hebu tupishe kwenye Simba yetu. Simba hii tunataka watu wenye mioyo migumu. Simba hii tunataka watu ambao wanaamini katika muda. Simba hii tunataka watu ambao wanaamini haijaisha mpaka iishe. Hii ndio Simba ambayo tunataka watu wa namna hiyo. Kwa hiyo matokeo ya juzi yasimnyong'onyeshe mwana Simba wa aina yeyote ambaye ni Simba kweli. Na kwa hili tuweni makini. Wapo wengi ambao wanajifanya wana Simba, wanajifanya wana masikitiko makubwa ili kutunyong'onyesha tusitimize wajibu wetu wa kwenda Benjamin Mkapa. Mimi niwaambie wana Simba, katika vitu viwili ambavyo mwana Simba unapaswa kuwa na uhakika navyo vitatokea katika maisha yako, cha kwanza ni kufa, cha pili ni Simba kwenda nusu fainali.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Ya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Wewe Tanzania hakuna kama Simba. Ya baba Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Jukumu la kuipeleka nusu fainali Simba ni jukumu la kila mwana Simba, ni jukumu la wachezaji wa Simba, ni jukumu la viongozi wa Simba, ni jukumu la kila shabiki wa Simba kuipeleka Simba yake nusu fainali. Hivyo basi tunapaswa kuanzia sasa wana Simba kushikamana, wana Simba kushirikiana, wana Simba kuhamasishana, wana Simba kuhakikisha kila mwana Simba anatimiza wajibu wake kwenye matawi, kwenye makundi, viongozi wa matawi, viongozi wa mitaa, viongozi wa makundi. Ajenda yetu sisi ni moja tu, ni kwenda Benjamin Mkapa, kwenda nusu fainali. Asitokee mwana Simba akaja na mada tofauti. Sisi mada yetu kuanzia hii leo tarehe 4 mpaka tarehe 9 ni kununua tiketi na kwenda Benjamin Mkapa. Hakuna mada nyingine ambayo mwana Simba anatakiwa kuzungumza ndani ya wiki hii zaidi ya mada ya mnyama kununua tiketi na kwenda nusu fainali. Kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mitandao yetu ya kijamii, ajenda yetu ni moja tu, ni mnyama kufanya ubaya ubwela kwenye mechi ya marudiano, twende hatua ya nusu fainali. Asitokee kirusi yoyote akaleta mada nyingine yoyote ambayo haihusiani na jambo hili la mnyama kwenda nusu fainali. Katika nchi hii Simba tumeshafanya maajabu mengi sana. Katika Afrika hii Simba tumeshafanya maajabu ya kutisha. Afrika hii tumeshafanya ukatili mkubwa vibaya mno. Ni sisi Simba Sports Club Tulikula bao 4 uwanja Uhuru, shamba la bibi, tukaenda Zambia tukampiga mtu bao 5. Ni sisi Simba Sports Club tulimfunga Horoya bao 7 hapa Benjamin Mkapa. Ni sisi Simba Sports Club tulimfunga Galaxy bao 6 hapa Benjamin Mkapa. Ni sisi Simba Sports Club tulitangulia mabao 3-0 kipindi cha kwanza, yakarudi yote kipindi cha pili. Ni sisi Simba Sports, hatushindwi kupata mabao 3 mbele ya Al Masry. Hii inawezekana na hii tunavuka.
Nunua tiketi, uwanja, nunua tiketi, tukajaze uwanja. Nunua tiketi, tukajaze uwanja. Baba
Yaani nimejua tu au ni mtu tu tunakomaa na tutamaliza naye.
uchoka kuvimba vimba ukicheza na Simba. Haya.
Haya, acha inyeshe tu. Wakati kimvua kinaendelea kunyesha, Ahmed Ally anaweka mipango yake sawa. Endelea kununua tiketi kwenye gari ya matangazo. Tiketi zipo jamani, kwa mvua kanapita.